Bwana, kupitia ndoa ya Jux bwana imeweza kumpa motisha msanii wetu ambaye anajulikana kama vile Diamond Platnumz hadi akaweza kufanya maamuzi kama haya. Msemaji wake ama chawa wake pia ama mfanyikazi wake ambaye anajulikana kama vile Baba Levo ameweza kutufungukia na kutueleza mambo ambayo Diamond Platnumz anakwenda kuyafanya hivi karibuni kabla mwezi huu wa pili haujaisha. Ningependa kuelezea na wewe mtazamaji wangu wa Umbea Media TV, ila kabla sijaenda mbali usahau kusubscribe na like, comment pia share pia kwa marafiki zako ama majirani ili tuweze kusonga wote. Bwana, twende kwenye hoja yenyewe. Kama umefuatilia video zangu nimekuwekea habari za Jux na ndoa, yani ndoa ya Jux ilivyoenda hadi mpaka ikafikia mwisho. Lakini kama hujafuatilia pia rudi ukafuatilie, na pia kama umezisikia basi itakuwa unazijua kuhusiana na ndoa ya hii ya Jux. Sasa ndoa hii ya Jux bwana imeweza kumfurahisha sana Diamond Platnumz hadi na yeye akatamani aweze kufunga ndoa na mpenzi wake kama vile Jux. Sababu kuna ustadhi mmoja ameweza kumchana Diamond Platnumz akamwambia kwamba anachofanya Diamond Platnumz anakosea kiukweli, kutembea na Zuchu na hata hajamuoi sababu amekuwa wakidate sana, lakini yeye hataki kumuoa. Huyo ustadhi amemchana sana msanii Diamond Platnumz kwa kumwambia hapo anakosea, anafaa aige mfano kutoka kwa kaka yake Jux ambaye ameweza kumchukua msichana wa Kikristo ambaye anatokea maeneo ya Nigeria, alafu akaweza kumsilimisha na baada hapo akaweza kumuoa. Sasa huyu ustad, kitendo cha hii Jux kufanya hivi kimeweza kumpendeza sana ustad, ndio maana ustad mwenyewe akaweza kumpongeza Jux, lakini pia akaweza kumponda Diamond Platnumz. Anamwambia Diamond Platnumz bwana anajisahau, anafaa pia yeye aweze kufunga ndoa na Zuchu ili watu waweze kuona mapenzi yao pale ambapo yameweza kufikia. Bwana, sijui kama unakubaliana na ustadhi huyu ama alichokisema ustadhi huyu ni cha ukweli ama cha uongo. Kama unahisi ustadhi huyu ameongea ukweli mtupu, basi gonga like hapo alafu niachie comment yake. Lakini pia kama unaona ustadhi anaingilia mapenzi ya watu ama pia anazingua, basi gonga like pia alafu niachie comment, unaambia bwana huyu ustadhi ni kama anazingua hivi. Sasa mtazamaji, tuzidi kusonga na story yetu ya Diamond Platnumz. Nilikuwa nakupa story ya Jux ndio ujue hii ya Diamond Platnumz imekujaje. Sasa huyu Baba Levo naye Chawa aka Chawa Promax ama akijiita The Blue Chawa, pia ana mambo mengi ya kutueleza hapa kuhusiana na tajiri wake. Sababu anasema kwamba kuna ndoa imeweza kupangwa, ndoa inakuja na hiyo ndoa imeweza kupangwa, itakwenda kufanyika tarehe 14 mwezi huu wa pili. Na ikumbuke pia tarehe 14 ndio siku ambayo itakuwa Valentine kamili, yani kwa siku ya kusherekea kwa wale wapendanao, iwe bibi na bwana, iwe mke na mume, iwe girlfriend na boyfriend, lakini bora tu mnapendana. Hiyo ni Valentine. Yani hii siku ya wapenzi mtazamaji, si eti kupendana eti wewe na kakako, si kupendana huko, yani mambo ya kipenzi penzi hivi ya kimapenzi mapenzi, tunaelewa. Hiyo ndio siku ambayo itakuwa watu wanasherehekea. Sasa Baba Levo anasema kwamba kupitia siku hiyo basi Diamond Platnumz atakwenda kufunga ndoa hiyo tarehe 14 mwezi wa pili. Sasa huyu Baba Levo huyu sijui kama anatudanganya kwa sababu saa zingine ana stori za uongo na kweli. Ijapokuwa wengine anasema kwamba msimwamini Baba Levo sababu yule anaongea kitu chochote tu ambacho kimetoka mdomoni, bali anaweza kuwa anaongea vitu na hata hajatumwa. Kwa hivyo msimwamini sana huyu Baba Levo. Lakini yeye anasema hivyo ndo ratiba imeweza kupangwa, ratiba ya Diamond Platnumz, na kupitia ratiba hii basi Diamond Platnumz anakwenda kumuoa rasmi Zuchu kupitia ndoa. Na sijui ni kwa nini mbona hawaiki harusi na wakati hao ni wasanii wakubwa na wana hela, ama harusi na mambo mengi. Bwana, wanaweka tu ndoa, sababu tukiangalia ambaye amewahi kuweka harusi ni msanii mmoja tu, Alikiba na wengine wengine hawa, lakini wasanii wengi sana sana ni ndoa. Alikiba, kuna mwingine kama vile Billnass, lakini wengi sana sana huwa wanafunga ndoa. Harusi sijui kwa nini hawafungi harusi. Sasa Baba Levo, na hivi hayo ndo maneno ambayo Baba Levo ameweza kuongea. Sasa sijui kama ni kweli, acha niweze kufanya kazi, niweze kuchambua maneno yake. Nikipata ni kweli, basi nitaweza kukujulisha hapa hapa tu kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Lakini Mwijaku ameweza kuyapinga sana maneno ya Baba Levo kwa kusema kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumwoa Zuchu tarehe 14 baada ya kuona ndoa ya kaka yake Jux imeweza kufanikiwa vizuri. Sasa Mwijaku ambaye ndo chawa pia anasema kwamba huo ni uongo mtupu, Baba Levo hapa anatudanganya, na msishike maneno ya Baba Levo sababu Baba Levo yeye tu huwa anaongea maneno na hajui anachokiongea. Sasa huyu Baba Levo mambo yake msiashike sana na msiashiriki sana. Nyinyi Mwambino ama Diamond Platnumz hakuna ndoa ambayo anakwenda kuifunga, na akifunga ndoa basi mimi nitavua nguo zangu zote nianze kutembea uchi kwa siku moja nzima. Huyu Mwijaku ndo anasema maneno kama haya, lakini huyu Mwijaku naye kuna vitu anaviongea alafu baadaye vinamgeukia. Ikumbuke kuna siku moja alisema kwamba Yanga alisema kwamba Yanga wakifungwa na Simba basi yeye atampa mke wake, atamchukua mke wake ampe mchezaji mmoja wa Simba. Lakini baada ya hapo alichokiona ni maajabu, sababu Yanga waliweza kupigwa bao 3 na Simba. Baada ya kufanya hivyo, Mwijaku alipotea siku nzima, hakuonekana mtaani. So naomba mtazamaji usiongee sana, yani usiongee kumaliza, sababu huwezi ukajua baadaye kutatokea nini. Sasa hapa Mwijaku anasema kwamba Diamond Platnumz hawezi kumuoa Zuchu. Naye Baba Levo anasema ndoa itafanyika tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025. Sasa kati ya wawili hawa mtazamaji, sijui kama unamkubali yupi. Sasa mimi ningependa uniwekee comment yako kama unahisi kwamba ni ukweli kabisa haya mwezi wa pili Diamond Platnumz anakwenda kumuoa msanii Zuchu. Kama unaamini kabisa basi gonga comment na ugonge na like pale, unaambie bwana ni ukweli Diamond Platnumz anakwenda kufunga ndoa. Ila kama humwamini ama kama huamini kama Diamond Platnumz anakwenda kufunga ndoa ama kama humwamini Mwijaku, basi gonga comment yako hapo, alafu unaandikia pale bwana Diamond hawezi kufunga ndoa na Zuchu.